Mauti kwako na vile vile pia kwa watu wengine, iwapo ni mjengo wako binafsi ama vile vile pia wa kufanya biashara. Mjadala huo utakuwa sifanyi peke yangu hapa ndani ya studio kama kawaida, nitakuwa nao wageni wawili ambao tayari wameshawasili, akiwa mmoja wapo ni George Arabu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wabunifu na vile vile wabunifu nchini Kenya AAK, na vile vile Marilyn Musimi ambaye ni katibu kwenye baraza la AAK. Tutakuwa tunaanza mjadala huo moja kwa moja. Karibuni ndani ya studio za KTN News.
Asante.
Asante.
Na tukianza na wewe George, kama mwenyekiti wa AAK, labda unaweza kutuambia tunapozungumzia kuhusu kanuni za ujenzi hususan tunazungumzia nini?
Labda niseme hivi kwamba mimi ni katibu chairman wa wabunifu majengo, that's architects pekee. Lakini katika AAK tuko na professionals 8. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa wale 8 chair wao. So tukiongea katika kazi ya ujenzi kuna mambo, utaratibu fulani ambao kila mjenzi ambaye ni labda wewe ni mwenye nyumba ama wewe ni yule ambaye unasaidia mwenye nyumba kujenga unafaa kufuatilia, kwa sababu katika miji mahali pa kujenga pamepangwa na kuna utaratibu fulani ambao lazima ufuatiliwe ndio maneno ya ujenzi wa mijini uweze kufanyika kwa vile inavyotakikana, kama vile kuelezea serikali kwamba unafanya mpango fulani, alafu kutafuta watafiti ambao wale tunaita professionals ambao wanaweza kukuelekeza. Kuna ile tunaita local authorities ambazo ni zile ofisi ambazo zinafanya kazi ya kusajili mijengo katika kila miji. Wao pia wako na mipango ya wako na utaratibu ambao kila miji na tofauti tofauti. Ingine inaweza kuwa ni urefu wa nyumba, upana, unaweza kuwa ni aina ya nyumba, kwa sababu huwezi jenga nyumba ya kukaa kila mahali, hauwezi jenga ofisi ama shule kila mahali. Kwa hivyo ni muhimu mwananchi yote ambaye ako na pesa na ako na nia ya kujenga aulize wale wataalam.
Naam, asante. Marilyn, ni kanuni zipi tunafuata ama njia gani tunafuata tunapotaka kujenga?
Ya kwanza kabisa ni kuhakikisha uko na cheti kile cha kusema kwamba unamiliki ile ardhi. Kisha unatafuta mbunifu mjengo, anakusaidia kutengeneza ramani ya ile nyumba ungependa, tuseme ya biashara, nyumba ya kibinafsi. Alafu unapeleka hizo ramani kwenye kaunti, na kila kaunti iko na, kama George alivyosema, taratibu zake. Wanafanya kile wanaita approvals ama kusahihisha, wanakupatia ile ruhusa. Ikilingana na size ya project yako, unaweza pia kupeleka kwa halmashauri zingine kama tuseme watu wa Army, KDF ama Airports Authority, kama inapitia kwenye sehemu ambazo zinataka usalama wa taifa ama usalama wa nchi. Hizo ndio taratibu unafuata kulingana na ukubwa wa jengo lako.
Naam, asante.
Yeah.
Tukizungumzia kuhusu ukubwa, udogo wa mijengo, kuna aina ngapi za mijengo kwa mfano tukitaka kuziweka kwenye makundi?
Okay, naweza sema kwamba kuna aina ni nyingi, lakini kwenye makundi ambayo tunaweza sema tu kwa sasa hivi tunaweza ongea, kuna zile nyumba tunasema ni za biashara, kuna nyumba za ofisi, kuna nyumba kama mashule, mahospitali, hizo ambazo zinawekwa pamoja kama tuseme ni institutions. Alafu kuna zile za serikali pia. Alafu kuna zile ambazo zingine ni za makazi. Na hizo ndio zinakuwa nyingi kabisa kwenye especially Kenya. Ukiangalia nyumba za makazi ni kama kwa kila nyumba 10, nyumba 9 ni ya makazi. Alafu kuna zingine ambazo tunasema zimejengwa kwa muda mfupi. Labda ni kitu kama petrol station. Kuna hizo zinajengwa kwa sababu ya kazi fulani, lakini zinaweza bomolewa wakati wowote. Pia tunaweza kusema kuna nyumba ambazo hazianguki katika any kikundi chochote, lakini ukienda kuongea na wale wataalam ama watu wenye county, kama vile imesemekana, watu wa county pia wako na category zao, wanakuambia kwamba Hii nyumba yako inafanya kazi hii, so utaelezea ile kazi ambayo unataka kufanya, alafu atakwambia hii inaingia katika hii kikundi, na kila kikundi kiko na utaratibu tofauti.
Naam.
Yes.
Na huu utaratibu unatofautiana vipi? Kwa mfano unataka kujenga nyumba iwe ya biashara na pia vile vile iwe ya makazi. Unafuata taratibu gani tofauti na yule ambaye anajenga nyumba ya biashara peke yake na ya makazi peke yake?
Kwa kawaida kuna yale mahitaji ya wanabiashara. Wanahitaji mahali pa mikutano, wanahitaji mahali pa kuegesha magari, wana familia wana mahitaji tofauti. Wanahitaji mahali pa watoto kuchezea, mahali pa kujiburudisha. Ukiwa umechanganya, unaweza pia kumpa kila mmoja kile anahitaji. Lakini unahakikisha kwamba umewatenganisha. Biashara isiwe inaingilia kuishi na maneno ya familia, familia zisiwe zinaingilia biashara. Kwa kawaida mradi kama huo unaitwa kwa kimombo mixed development, na ndio njia ambayo tunaelekea, kwa sababu tunasema miji yetu inafaa kuwa kwamba nikiishi hapa naweza kufanya kazi hapa. So kama wabunifu mijengo tunahimiza miradi yote iwe hiyo mixed ama mchanganyiko wa biashara, shule na makazi, ndio maisha yawe rahisi.
Naam.
Yeah.
Asante Marin. Kwa upande wako George, umeshaamua unataka kujenga mjengo uwe ni wa biashara ama unataka kupeana kandarasi. Unazingatia nini unapochagua mtu utakayemwajiri aweze kukufanyia ile kazi?
Ningependa kusema kwamba nchi yetu ya Kenya tuko na mipangilio ambayo inakuambia kwamba unafaa kufuata. Lakini labda niseme tu vile mambo yanafanyika kwa sasa hivi ni kwamba Wakenya wengi wanajijengea wenyewe. Na hiyo ni kama ni asilimia kubwa sana ya Wakenya ambao wanajijengea wenyewe. Na kwamba wanaona ni kama ni namna ya kutumia pesa chache, lakini mwisho wa project yote unapata umetumia pesa ambazo haukuwa umepangia. Lakini utaratibu ni kwamba unafaa ukishapata ramani, ukishapata michoro kutoka kwa architect, sasa huyo engineers, na kuna mwenye anafanya hesabu atakwambia kwamba hii mjengo wako utakuwa unahitaji pesa fulani. Alafu tunaita hiyo ni kama estimate, kwa sababu si bei kamili, ni ile kusema kwamba hii ni mpango. Utafanya kuwaita wajenzi contractors, unaweza chukua watatu wapatie ile inaitwa ile bills of quantity. Unatoa ile bei, inakuwa kwamba haina bei, lakini iko na zile taratibu kama kuandikwa. Wale wajenzi watatu wataandika kila mmoja wao bei ambao wanafikiria watafanya. Ukichukua hizo bei zao na uchukue ile estimate, unaweza kuongea na wale wataalamu wako wakakwambia kwamba huyu hapa bei yake iko chini, lakini tunaona kwamba hawezi fanya kwa sababu kuna vitu ambazo ukiangalia portfolio yake hajafanya. Labda huyu mwingine bei yake iko juu sana, huyu hapa bei yake iko karibu na ile ambayo tulikuwa tumepangia. Sasa ukishapata hiyo information yote, then inakuwa rahisi sana kwako kuchagua kusema huyu ndio unaweza kumfanya kazi naye. Na hata imaanishi kwamba ukishachukua hiyo bei utafanya hiyo exact, inamaanisha kwamba hiyo ni sasa ni ile tu estimate. Na wakati mjengo inafanya kuna kuwa na mambo mengi ambayo yanakuja. Unaweza pata kwamba shamba lako labda chini hakuna mawe, lazima uende chini kabisa, ambayo haikuwa imewekwa kwenye ule mpango. Lakini itakuwa ni kama bei, at least utakuwa na idea bei iko chini ama juu kiasi gani. Lakini ukifanya peke yako, ukienda uongee na fundi mwanze kujenga, mwishowe utapata umetumia pesa nyingi. Na mara nyingi naona ni kama Wakenya wanaona ni kama hiyo ndio afadhali, lakini mwishowe tunasema kama wataalamu kwamba ni vizuri uje kwetu tukuadvise, tukupatie mawaidha ambayo pesa, hata Bible yenyewe inasema kusema kwamba ni vizuri ujue bei ya nyumba ambayo unataka kujenga kabla ujenge. Hata kama si exact, lakini at least plus or minus ni muhimu.
Na labda kwenye swali ambalo nimeliruka kidogo, tunarudi nyuma kidogo, labda watazamaji wangu wakisikia mbunifu mjengo ama architect wanafikiria huyo ni mtu tu wa kuchora nyumba, ama wanataka kujua haswa mnafanya kazi gani, akija kwako anafaa kupata huduma gani. Marilyn, unaweza kuanza na wewe.
Alright. Mbunifu majengo ama architect, kazi yake kubwa kabisa ni ya kukupa mawaidha. Kwa sababu kama Mkenya wa kawaida huna hiyo taaluma ya ujenzi. Ukija kwetu nakupa mawaidha, unaniambia niko na shamba hapa ni ya ekari 1, 2, 10, ni mradi upi utanifaa zaidi? Tunaanza hapo na kuelezea kwamba labda hapa jenga nyumba ya biashara, hapa labda tuweke shule. Aya, kisha tunafanya ramani. Kwenye ramani wabunifu mijengo huwa wana consider vitu tofauti kama hali ya hewa, kama miundo misingi iliyoko, ndio upate the best out of your investment. So wanakuchorea, wanakupa hiyo miradi ikiwa sahihi. Kazi nyingine wanakusaidia nayo ni kuchagua wale wataalamu wengine unahitaji. Kuna wasuruvea, kuna engineers, kuna wengine wa tuseme kuna unatafuta maji, kuna watu wengi. So mbunifu majengo anawaleta wote pamoja na anakuwa kama ni meneja wao, anawapa kila mmoja kazi yake. Alafu mwishowe anawasilisha zile ramani kwenye kaunti. Hiyo ni kazi yake, anaziweka sahihi na stamp yake kwa sababu serikali inamtambua kama mtaalam. Then anakuletea zikiwa zishasahihishwa. Kazi nyingine pia ni kama unapata fedha kutoka kwa benki ama kutoka kwa namna nyingine inayohitaji wewe useme una mtaalam, anakuwakilisha kama mtaalamu wako. Anahakikishia wanaokupatia fedha kwamba huu mradi umefanywa vilivyo. Naona kwa mafupi hiyo ndio kazi ya architect.
Umeieleza vizuri sana. Na kwa upande wako George, umenakili kwamba Wakenya wengi wanapenda kujijengea wenyewe wakiona itakuwa inapunguza gharama ya kufanya ile shughuli nzima. Kwa nini unahisi ama unaweza kumwambia Mkenya aje kwako wewe kama mtaalam mjengo kuweza kuja kupata ushauri wako?
Ni muhimu, naweza labda nitumie mfano. Ukiona katika ukienda hospitalini labda umegonjeka, ukiwa mgonjwa ni muhimu kwamba uende kwa daktari akuandikie dawa, alafu rudi baadaye akwambie rudi siku fulani nikuangalie. Sasa katika nchi yetu tuko na nafikiri si Kenya peke yake, ni dunia nzima. Kazi ya wabunifu kama sisi, watu wengi wanafikiria ni kazi ya kuchora, kuchora alafu nipe plan, nipe ramani. Lakini kazi yetu, ile kazi kubwa sana tunafanya, hiyo kazi ya ramani ni mmojawapo. Kazi kubwa ni kufuatilia. Ukiangalia katika hii shida ambayo tuko nayo kwa sasa hivi ya vyumba ambavyo vinaanguka, ile hao watu wa NCA na NBI, unajua National Building Inspectorate, wanasema kwamba nyumba nyingi ambazo zimejengwa hazina wataalam, kama asilimia 85. Either hazina wataalamu wowote ama wako hapo siku moja moja. Sasa unaona inamaanisha kwamba watu wengi wananunua ramani, wananunua ramani kwa barabarani. Ukienda Nairobi utapata ramani, unaweza download kwenye internet, alafu anaenda kujijengea na fundi wake. Lakini kazi yetu kubwa ni kukua na wewe wakati wote wa mjengo, kuanzia mwanzo, kukuadvise mambo ya gharama, kuangalia mambo ya kama tunataka kubadilisha kitu fulani hapa na pale, kudeal na wale suppliers pale nje, kuangalia yule mtu ambaye labda analeta tiles. So inakuwa kwamba hiyo ndio kazi kubwa, lakini watu wengi wanaona ni kama hiyo si muhimu. Ndio tunasema kwamba tunafaa tuangalie kwamba ramani peke yake haifai. In fact naweza kuambia kwamba afadhali umlipe mtaalam aje bila ramani na angalie mjengo wako ukijengwa, atakusaidia. Ni afadhali kuliko uchukue dawa ya daktari uende kunywa nyumbani kwako, kwa sababu daktari atakusaidia kwambie unapona, reduce hiyo dawa kidogo ama ongeza dawa fulani.
Naam, asante George. Marilyn, umuhimu wa ramani ni upi? Tofauti ya mtu anayekwenda barabarani kama alivyosema George kununua ramani ama kuchukua kwenye mtandao, na yule pia wa kuchukua rula na kujichorea nataka nyumba yangu hivi. Tofauti ni gani na yule anayenunua ramani?
Umuhimu wa ramani ni kwanza unaokoa wakati kwa sababu uko na ule mpangilio wa yale maneno unataka kufanya. Hutafika kwenye site alafu useme nataka chumba kingine, nataka jikoni ifike to extend kidogo. So unaokoa wakati, unaokoa fedha. Mwanzo wa mradi wako unajua ni materials ngapi utahitaji, unaweza kujipanga, unaweza kwenda kwenye benki ukaomba fedha ambazo zitatosheleza mradi wako. Umuhimu mwingine mkubwa wa ramani ni ukitaka hapo mbeleni kuuza mradi wako, yule mnunuzi wako atataka kujua ilijengwa sawa. Wale watu watataka kuwekeza, watataka kujua kuna vyumba ngapi hapa. So huo ndio umuhimu wa ramani. Unaokoa pesa, unaokoa muda, unaweza tena kuwekeza hizo pesa kwa njia ya kuuza ukiwa na ramani.
Naam.
Yeah.
Kwa upande wako George, unaweza kusema kununua nyumba ni bora kuliko kujenga nyumba au ni vipi?
Hapo siwezi sema kabisa kabisa, lakini kuna tofauti. Kununua labda utasema kwamba ni rahisi. Tukisema kwamba uko na pesa, of course. Kama uko na pesa kununua ni rahisi, lakini hautapata ile tunasema nyumba ambayo ni yako. Unajua kila nyumba iko na yule mwekezaji ambaye anajenga nyumba huwa anaweka ile inaitwa personal touch kwa kimombo, yani sijui nahitaji kwa Kiswahili, kwamba unataka kitu fulani, unapenda rangi fulani, room unapenda size fulani, lakini ukiwa unanunua utanunua ambayo iko tayari. Lakini ukiwa unajenga na ukiwatumia wataalam unaweza kupata nyumba ambayo utasema kwamba ni yako, alafu unaweza sema ni bespoke, ambayo ni haipatikani kwingine, ni yako ambayo wewe mwenyewe kwa sababu wewe kama mwekezaji unakuwa part of the design team. Yeah, kwa mara nyingi tunasemanga kwanza ni kazi yetu, lakini sisi ni agents wa hiyo idea yako. Wewe mara nyingi iko kwa kichwa yako, iko kwa akili zako ambazo unafikiri unataka nyumba gani. Sisi kazi yetu ni kuiweka kwenye karatasi na kuisajilisha.
Naam, unakubaliana na George, Marilyn, ama una mawazo tofauti?
Ni kweli, lakini pia inalingana na malengo yako. Anaposema bespoke ni kama niende kwa fundi wa nguo anishonee nguo yangu, itakuwa ni yangu, inanitosha kabisa. Ama niende dukani nikanunue ready made, inaweza kuwa ni refu kidogo, ni kubwa kidogo, hainitoshelezi kabisa. Hiyo ndio tofauti. Ukija kwenye malengo yako ni yapi, waweza kuwa we ni mwekezaji, hapo unaweza nunua alafu itakurudishia fedha zako. Kama we ni mwanafamilia, unaweza kuwa unataka kujenga ndio itosheleze mahitaji yako. Unaweza kuwa unataka kuishi na mama, baba, shangazi. So unaweza kutosheleza mahitaji ya kila mmoja wa familia yako.
Naam, asante. George, kama ulivyozungumza hapo awali, kumekuwa na visa vingi vitaendelea kuzidi vya majumba kuporomoka, yanaanza kujengwa kisha yanaporomoka. Shida inakuwa wapi?
Labda niseme hivi, sitaki kushtua Wakenya, lakini ukweli wa mambo ni hivi. Mimi mwenyewe nashangaa kwamba hayajaporomoka mengi. Nafikiri ni Mungu tu,
Ingeporomoka zaidi ya vile yanavyoporomoka.
kwa sababu ukiangalia ile registry ambazo tuko nazo, kati ya nyumba 10, 8 hazina wataalamu, 8 zimejengwa kiolela. Sasa ukifikiri kwamba kuna tunaongea juu ya nyumba zimeanguka, lakini hatuongelei juu ya nyumba ambazo zimejengwa vibaya, nyumba ambazo tunasema hazina hewa safi, hazina mwangaza wa jua, tunaita kwa kimombo sick buildings. Nyumba ambazo zile steps za staircase zimetengenezwa vibaya, watu wanaanguka, wanaumia. So tunasema kwamba kuanguka kwa mijengo, labda kukitokea kama mtetemeko wa ardhi, nafikiri kwamba nyumba nyingi zitaanguka Kenya. Ndio maana nasema ni Mungu ametuweka hapa. So shida kubwa nafikiri naona ni kwamba kuna uhusiano kati ya zile kukosa kutumia wataalam na nyumba kuanguka. Na ukiona nyumba nyingi ambazo na sisemi kwamba utaalamu ni kwamba ule mchoro, unaweza kuwa una mchoro ndio, lakini wataalamu wanafaa kwenda kuangalia na kufuatilia. Nyumba nyingi zimeanguka, kuna sababu kama ile foundation, msingi umejengwa vibaya, mchanga, ile site ambayo ilikuwa inachimbwa Hawakuwa wameelewa vizuri. Sasa labda engineer hakuwa kwenye site, ndio alichora, lakini hakulipwa ama hakuruhusiwa na mwenye nyumba kwenda site. Mwenye nyumba alijenga na fundi wake, akajenga msingi vibaya. Aya, kuna nyingine tunasema kwamba ni na hii ni ripoti ya serikali yenyewe. Ile kokoto yenye simiti na mchanga umekorogwa vibaya, tunaita wrong mix or bad mix. Sasa nyumba inajengwa ikisimama itaporomoka. Alafu kuna nyingine wanasema ni zile material ambazo zimetumika kujenga ni poor quality, sana sana mawe, labda watu wametumia ule mchanga wa kujenga ambao una matope matope. Alafu of course kuna zingine wanasema kwamba watu wengi wawekezaji hawatumii skilled labor, wale watu ambao wanaelewa kazi. Watu wengi wanajifunza. Kuna ratiba ambayo inasema kwamba nafikiri 50% ama ni 75% ya wafanyikazi wa mijengo hawajaenda shuleni, wanasoma wakiwa wanafanya kazi.
Kweli.
Sasa mara nyingi wawekezaji wanakuwa wanafanya risk kubwa sana. Unachukua milioni zako, hata kama ni milioni 1 ni pesa nyingi, na kazi ya ujenzi ya kujenga nyumba ndio kazi kubwa sana watu wengi wanafanya ya pesa. Sasa ukichukua pesa zako hata kama ni milioni 1 upe mtu ambaye haelewi kazi, ni risk kubwa sana unafanya. Sasa hizo hayo mambo yote ambayo nimetaja ukiweka pamoja na uongeze local authorities ama serikali ambayo haifanyi inspections. Wakati mjengo unafanya hakuna inspection inafanyika. Unalipia ndio iko pale wakati unasajili unaambiwa lipa pesa fulani za inspections, lakini hawaji kuangalia. Alafu pia useme wataalamu wametupwa nje. Kutupwa nje kivipi? Kazi inaanza haujui. Wewe umechora uko kwako unafikiria unaitwa tunaanza, nyumba inajengwa. Ukifika pale unapata nyumba imesimama. So mambo haya yote ni kwa sababu wataalamu hawapo ama tumewekwa kando. Nafikiri ni kama Wakenya wengi tukifanya mfano wa madaktari tena ni kama kusema kutumia miti shamba kuliko kwenda hospitalini. That